Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umekabidhi msaada wa madebe ya taka zaidi ya 40 yenye thamani ya shilingi milioni 5 katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja. Akikabidhi msaada huu kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji ZSSF, meneja TEHAMA ZSSF Haji Amir amesema wametoa msaada huo kama wajibu wao ambao wamekuwa wakifanya mara kwa mara kwa ajili ya kuunga mkono serikali katika sekta mbalimbali ikiwemo ya afya, lakini pia kutimiza ombi ambalo hospitali hiyo iliomba.
Tumetoa msaada huu kwanza ilikuwa ni wajibu wetu kama mfuko kwa jamii kuzisaidia sekta za elimu na za afya, ambayo misaada yetu mingi sana inakuwa inaelekea katika upande huo. Lakini jengine kutimiza au kulitekeleza lile ombi ambalo lilitoka kwa hospitali ya Mnazi Mmoja kuhusiana hivi, na baada ya uongozi wa mfuko kulitafakari, kuliona la umuhimu, kusema kweli ndio ikapatikana dustbin hizi. Lakini pia kuunga jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ambayo inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein katika kuisupport hii sekta ya afya na elimu na vizuri. Lakini sasa msaada huu tuliotoa sisi hapa kwa hospitali ya Mnazi Mmoja, si mara ya kwanza, wao wanafahamu tumekuwa tukitoa hivyo na tunatoa na tutaendelea kutoa kadri hali ya kifedha itakavyoruhusu, kusema kweli. Na tunatoa msaada huu kwa ajili ya hospitali ya Mnazi Mmoja kwa sababu kwanza ndo hospitali yetu ya rufaa tunajua, lakini pia na kwa hospitali wa shirika, hospitali ya Mwembeladu na hospitali ya wagonjwa, kadri uongozi wa hospitali mtakavyoona inafaa.
Aidha, meneja amewataka wanachama wa ZSSF katika mfuko wa hiari kuendelea kuchangia, kwani pesa hizo zinazowekezwa faida yake inayopatikana inasaidia jamii.
Thamani ya dasbini hizi ni shilingi, jumla ya shilingi za Tanzania milioni 5 tumezitoa kwa ajili hiyo, na ningependa kuwashajisha wanachama wote walio katika mfuko mkuu na nini mfuko wa hiari kuendelea kuchangia, kwa sababu fedha ambayo inatoka kwenye michango ndio inawekezwa, na inawekezwa baada ya kupatikana faida inapelekwa kwa mwanachama mmoja mmoja, na faida nyingine ndio inakuja inanunuliwa vitu vya namna kama hii ambavyo vinasaidia hata ambao wale sio wanachama.
Akitoa shukrani zake kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja, mkurugenzi utawala uendeshaji Mnazi Mmoja Bakari Hamis Hamad amesema madebe hayo yatasaidia sana katika hospitali, kwani yatasaidia zaidi kuzuia maambukizi kama hapa anavyofafanua na kuelezea umuhimu wa debe hizo pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Kwa watu wa kawaida wanaweza akasema debe la taka tu, asijue thamani yake. Kidogo tu nieleze thamani ya dustbin ndani ya hospitali.
Ndio.
Hospitali ni sehemu ya matibabu, lakini kama usipokuwa makini kwenye mfumo wa kuzuia maambukizi, itakuwa hospitali ndiyo chanzo cha kupeleka maambukizi.
Sasa
Inawezekana mgonjwa amekuja na tatizo moja hospitali, akaondoka na tatizo jingine, kama hatutokuwa na mfumo mzuri wa uzuiaji wa maambukizi.
kapata. Ndio.
Na madebe haya ya kuhifadhia taka ni moja ya njia sahihi ya mfumo wa kuzuia maambukizi kwenye mfumo wa kuzi manage zile taka za hospitali. Kiufupi, kiutaalamu, ndani ya hospitali tunatakiwa tuwe na kila idara tuwe na madebe matatu, na kiutaalamu yenye rangi tofauti.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaanza na rangi nyeusi au ya kijani kwa maana ya kuhifadhia taka za kawaida za nyumbani, vyakula, mabaki hizo. Lakini taka debe la manjano kuhifadhia taka za hospitali zilizokuwa hazina maambukizi makubwa, mfano vichupa vya dawa, drip ilikuwa ishatumika ilikuwa haijachanganyika na dawa, lakini ndoo nyingine rangi ya nyekundu ilikuwa yenye maambukizi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unaona ule umuhimu wake.
Sasa.
Ukikosa hivyo, maana yake tayari mfumo ushaukosea na mtu alikuwa hajui anaweza akachanganyisha zile taka. Kwa hiyo sasa ndo hizi maana yake zinaweza kukamilisha ule mfumo mzima wa kutenganisha taka. Taka ya chakula mtu anajua ni debe rangi ya kijani jeusi niziweke pale. Taka iliyokuwa ya infection niweke katika ndoo rangi fulani. Hiyo ndo maana yake. Na hili ni suala moja muhimu sana la kupigiwa mfano.
Sasa.
Kwa hiyo mie binafsi ndio nilileta ombo lile, na nayo na furaha sana, niwashukuru kwa dhati sana kutukamilishia maombi yetu.
Sasa. Ndio. Sawa.
Lakini pia nitoe wito, bila shaka kama ulivyosema, tumekuwa tunashirikiana muda mrefu, mara kwa mara tunaleta maombi yetu, na hii nitoe wito kwa jamii waione umuhimu wa ZSSF.
Ndio.
Sisi Hospitali ya Mnazi Mmoja tumekuwa tunashirikiana nao na mara nyingi tunapoleta maombi yetu basi wamekuwa ni mstari wa mbele kuyakamilisha.
Kwa upande wake, afisa uhusiano ZSSF Biraya hakuwa mbali katika kutoa shukrani kwa hospitali ya Mnazi Mmoja kupokea msaada huo.
Na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa kukubali ombi letu, ingawaje tulilikaa nalo sana baada ya kutuletea, lakini mara nyingi tunasema msaada tunatoa pale hali inaporuhusu. Kwa hiyo kuchelewa kwetu hakukuwa ni ukimya, lakini tulikuwa tunaitizama ile fursa na hali halisi iliyokuwepo. Lakini pia kutokana na hii hali ambayo tuko nayo, tunamshukuru Mungu inaanza kuondoka ya maradhi, ilibidi tusaidie kwa upande mwingine ambako ilibidi tutoe tunasema iwe fast track kutokana na ile hali halisi.